Yeah.
Wewe ndio umeniharibia marriage yangu wewe.
Nakuharibia ama nini?
Nyamaza. Unajua kwa nyumba yako?
Nani? Hapana, hapa si vita.
Ulitoa pingu tupigana, ona unaweza kupiga juu nini?
Si vita.
Uko na pesa hapa.
Si vita iko nani? Mr.
Ona hapa uko na pesa.
John. Hakuna vita hapa, tafadhali.
Ona watu wana pesa.
Tafadhali. Na wewe kaa chini. Wewe unaleta hapa ujinga, unakuja kupigana hapa. Unataka kupigana na nani hapa?
Sienda anakuja hapana.
Unataka kupigana na nani hapa?
Sienda anakuja kwa.
Nyamaza hapa, wacha ujinga uko nayo.
Ulimwacha nyumba yangu.
Wacha ujinga uko nayo. Nani Mr. John? Wacha hapa, hakuna vita. Hapa hakuna vita. Unasikia? Wacha kuleta ujinga, una kiburi mpaka unaleta kiburi hapa.
Afande siwezi nyamaza.
Unaleta ujinga na kiburi hapa. Unaleta kiburi hapa. Wewe nani? Please.
Wewe unaweza kumaliza nyumba ya nani wewe?
Tafadhali, hapa hakuna vita. Hapa hakuna vita. Wacha vita, wacha vita ikae. Please. Heshima wacha idumu.
Siwaambie nitoe pingu wewe unaniambia nini?
Wacha heshima idumu. Wewe nani? Wacha ujinga. Unaleta ujinga hapo.
Afande ananitishia kwa nini?
Unataka ukimwi, unaongea nini?
Anakuambukiza aje ukimwi, mtu wa ukimwi?
Sasa unajua si ati mtu wa ukimwi ameniambukiza, si kuna wa ukimwi na kuna wa TB kwa cell.
Sasa ndo nakuuliza ukimwi, na yeye ni mwanaume mwenzako, unapata ukimwi kutoka kwa mwanaume mwenzako.
Najua.
Sasa tunaongelea maneno na TB, maugonjwa ni mingi afande.
Uko na biashara nyingine unafanya isipokuwa hiyo nini? Mbona unaongea mambo ya ukimwi? Mtu ameletwa ako na TB, ama ameletwa ako na ukimwi.
Sasa afande, unajua ni mimi hata ni pia mimi nikikusoma naona penye unaelekea na si vizuri afande. Penye unaelekea afande, hiyo tena unanisingizia.
Sasa unamaanisha aje? Unamaanisha aje ukisema?
Juu sasa akianza kusema ati wanaume kwa ukimwi afande, si ni kumaanisha ni kama sina msoma penye ameelekea ni kama
Unasema unatusoma aje?
Unasoma.
tunanananga wanaume kwa wanaume kwa sel. Juu sasa ataniambukiza aje ukimwi?
Wewe ni psychologist. Uzao unaweza predict what I wanted to say, si ndio?
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Tunaondoka aje hapa sasa?
Nikwambie kitu. Wewe umeamini huyu mwanamke?
Kuna venye nafika mahali ni kama naamini tena nakuwa siamini. Sababu nashindwa kwa nini tufike hapo gari iharibike ndio yeye pia atokee.
Najua mimi naona aje?
Alafu ya kitu ya mayai ameguza hiyo. Hiyo ameguza ya mayai kwangu ndio shida.
Uko sure huyu madamu au yani kabisa na madamu anaitwa Liz na hao majamaa wako hapa ndani.
Hapo ndio mimi naona.
Hao majamaa hawajui madamu. Hao majamaa hawajui madamu.
Unajua hata wanaweza kataa, hiyo ndio shida. We, mnajua huyo madamu mwenye tunaongea na yeye?
Solo.
Unajua huyo madamu? Na isifike ati mnamjua alafu tufike pale msema mjui na tufike pale ikiwa mnamjua.
Hatuwezi kudanganya afande, hatumjui kuongea kweli.
Na hii itaguruma kweli? Sawa.
Afande, afande.
Ni betri imezima ama ni nini inaweza kuwa imeleta shida?
Kitu naona afande. Tena.
Yes sir.
Hebu jaribu uone kama hiyo mechanic issue inaweza kuwa fixed saa hii saa hii. Tuende alafu tufuate huyu madam. Mimi nataka tufuate huyu madam kabla hajaenda mbali. Si ameenda na hii njia. Tafadhali. Hebu uone kama hii kitu inaweza.
Gurumisha tuone.
Jaribu uone kama hii kitu inaweza waka. Ama tuitishe gari ingine. Tuitishe gari ingine.
Unajua ndio maana natakanga tunatumia tu.
Tunaweza itisha gari ingine?
Wacha tu tutumie kama itaguruma ni sawa. Nakubali?
Yeah? Inakubali?
Kidogo tu.
Nataka tufanye haraka iwezekanavyo.
Yeah.
Sababu nashangaa ni aje ama akaona kifumba macho huyu madam.
Sawa, unajua si vitu zote unaweza amini ati usikie mtu anasema ni pastor.
Ametuzubaisha na mayai.
Zingine nakubali yaishe, lakini hii yake lazima tujue. Nimekubali hiyo.
Iko sawa? Ah.
Hapo chonjo sasa.
Funga hiyo kitu nikuonyeshe.
Hapo sawa.
Fungua hapa. Fungua hapa. Deno.
Panda fungua hapo.
Songa. Dunia. Unasonga ama usongi?
Tumesonga afande, tumesonga.
Sasa mimi nataka niwaulize Kachura. Unajua tujaelewa kitu moja. Hii mambo ya mayai, huyu mganga mnatoanga wapi? Nataka tu mtuambie ukweli. Huyu mtu ndio mpate hizo mayai zinatokanga wapi?
Madam Liz ndiye alitupeanga connection. Ndio.
Ai, wewe utatuletea.
Cover your mouth.
Ngoja afande, afande sina mask.
Funika mdomo.
Nataka kutupatia homa hapa.
Afande.
Wewe zima hiyo kitu nani? Tutaki kelele huko. Zima hiyo kitu.
Hujajibu kitu umeulizwa.
Ndio nilikuwa naelekea kujibu afande. Madam Liz ndiye alitupeanga connection ya hizo mayai ndio tukue tukilindwa.
Ya mkuu mkilinda. Kwa hizo mayai ulikuwa unanieleza afande, Iko na deeper meaning.
Unajua wakati yeye amezungumza ati maisha yetu imeshikiliwa kama mayai, kitu ya kwanza wakati anatuelezea anakaa kama anataka kucheka huyo madamu. Yaani alikuwa anaonekana kama hana ile confidence ya kuongea kitu anaongea.
Na hapo ndio nimeanza kukua na ile mawazo kwamba anaweza kuwa hata anajua hizi nyang'ao. Na si amejifanya ajui hizi nyang'ao.
Najua sasa wakora
Hapana Deno.
Sasa
Umesoma face ya huyu madam? Umesoma face ya huyu amejiita nabii?
huyo madam anakaa kuna kitu ambayo sielewi vizuri.
ama itabidi tumfuate sababu hajaenda mbali.
Ndio maana.
Juu kitu moja inanishinda, tumefika pale gari inazima tu abruptly tu hivyo imezima.
Tena anatokea.
Alafu yeye ametokea na mambo ya unabii. Tumemwambia tuombee kuhusu gari, hajaomba. Wewe unaona hiyo na amesema ni nabii, alafu nabii ametumwa anijui jina. Anakuja anaongea mambo zake, yani hajaeleweka venye anazungumza. Unaona hiyo ndio kitu moja mimi naona hapo. Lazima tufikirie vizuri, si vizuri ikuwe ni setup alafu sisi tunajifikiria ni mtu alikuwa na nini.
Na wanataka kuniambia pande hii hao watu hawajui madam. Wewe Solo.
Afande.
Unaiona hapa namna gani? Hujakula?
Afande niko njaa afande.
Atuko njaa hapa kuna nyanya yako stupid. Uko njaa namna gani?
Bonde sinakuona.
Na aliendea wapi? Sasa alikuwa anaenda hivi huyo mama. Alipotelea wapi?
Nani kanyaga hiyo gari?
Hata usiende mbio kwanza juu tunaweza pita ile njia tukaangalia hizo, angalia fanda, angalia side hiyo, mimi niangalie huko.
Angalia hiyo junction.
Kwani amepita akaenda wapi?
Ah, hapo tusonge songe, tusonge songe. Tusonge songe. Hii junction unaona vile iko clear, hii upande hii.
Wacha mimi niangalie hii side. Nani hapa junction usiende mbio tuone kama ni hii barabara ameingilia.
Ameingilia hapa.
Ameingilia hapa?
Ameingilia hapa. Ameingilia hapa. Turn onto our left hand side. Unaweza kuwa unamuona?
Huko mbele anaonekana? Ha? Kwani amepotea aje? Huyu ni kuepa ameepa.
Ngoja. Ngoja kidogo.
Twende tu kidogo tuone kama huko mbele. Ni kuepa ameepa.
Kwani amekimbia? Hapana Deno.
Yes sir.
Haoni dalili ya huyo mtu mahali?
Simuoni?
Huko mbele sioni mtu.
Hebu simameni kidogo. Slow kiasi.
Mimi naona kama hayuko huku. Naona hapa? Hapa sioni mtu kwa sababu kama angekuwa hapa, si unaona huko mbele hakuna mtu anaonekana.
Kwani amekimbia huyu madamu? Na si naona mwendo yake si ni madamu ako na weight kidogo, anaweza kuwa ako na hiyo mbio kweli. Na sisi tuko kwa gari.
Ah, sioni. Pendua tu, afande. Naona kama utapendua hii gari. Huyu mtu hajakuja huku. Hiyo mbio alikuwa hiyo kutembea hawezi fika hapa. Turudi nyuma.
Hebu rudi nyuma. Reverse. Hebu simama hapo.
Simama tu hapo.
Hebu simama hapo. Simama Deno.
Tuzunguke hivi nyuma afande. Twende tupite hiyo njia, tani tu kabisa. Tuzunguke hivi twende tuone ile barabara mbele kama ameenda na hivyo.
Ninaona hapa
Iwezi itarudi hivyo reverse mpaka kwa barabara.
Rudi sir.
Alafu angalia nyuma tusigonge mtu.
Kachura.
Yes afande.
Ulitafuta kazi ukakosa hii Kenya. Ile kazi ziko mingi.
Sikatai afande, kazi ni mingi, lakini unajua kunalingana na ile kazi mtu anafanya afande. Sisi hata kama ni yako
Ah, watu mbona wanaongea lugha moja ati inalingana vile ati kazi mtu anafanya. Kwa hivyo hiyo ni kazi.
Hawa.
afande, hiyo ni kazi juu, kuongea kweli hiyo ni kazi, kuongea kweli juu hiyo kazi ndio inafanya hata tunapata malisho, lakini ningejua afande nitapata hapa mimi singekubali.
Unaweza kuwa kuna pande mwingine mnashirikiana isipokuwa ama labda isipokuwa yule George. Kuna pande mwingine unaweza kuwa mnashirikiana naye ama mnaongea naye kwa vyovyote vile.
Ni wengi afande, hata kwa police station, si hata ni mmoja, ni wengi afande.
Hai.
Hata nimeshangaa kupatana na maafande nyinyi kama nyinyi wenye wanafanya kazi kwa uaminifu.
Kaboma.
Umeamua tuharibu gari?
Silikwambia ungegeuka tu hiyo, sasa unaona inakuwa shida hapo.
Ndio nauliza swali. Afande Godfrey.
Sasa.
Na hii mtu huwezi kava mdomo ukikohoa ama ukichemua.
Wewe wacha kuleta mahoma hapa ndani ya gari nini?
Siwezi leta mama afande.
Hii nafasi ni kidogo hapa bana, hata hakuna free circulation of air, alafu unachemua chemua vile unataka.
Sasa afande unakasirika na hata heri wewe uko na mask na je sisi hatuna.
Wewe wacha kuleta ujinga hapa. Unaanza kuongea vitu gani za upumbavu hapa?
Wewe.
Si ukumbafu afande, mimi naongea ukweli. Juu sasa unaona afande ako na mask. Sasa hata hafai kukuwa akikasirika.
Iko shida gani? Kuna shida yoyote nani?
Hapo songesha hii nini kabisa? Imekubali?
Enda pole pole, kuna iko wazee pale nyuma. Usigonge hao wazee.
Enda tu pole pole. Ungeenda tungetania pale mbele. Chunga mbio hizo nani? Enda tania pale kwa uwanja ama hapo.
Hapo utatosha?
Haiwezi toshea hapo.
Unajua mimi kuna kitu huyu jamaa anasema ati unajaribu kuharibu kazi ya mtu ambaye ametrain, unajaribu kwa
Hiyo mambo ya nini? Hiyo mambo ya nini ya kusema mayai hiyo ya nini iko wapi hiyo mayai? Yenye unasema huyo mganga mnatoanga wapi?
Unajua afande, Madam Liz ndiye alikuwa ametupea connection tulinde, ndio kwa maana tumekaa kwa biashara hizo miaka zote hamjai.
Sasa nauliza hii mambo ya mayai, huyu mganga mnatoanga wapi? Tunataka kujua mahali mnatoa hizo mayai.
Tunatoanga huko afande, kwa mganga hata hapo huku kwa hii dunia na huku chini.
Sasa hiyo mayai inawasaidianga na nini?
Inatulinda tusijulikane ile biashara tunafanya. Sasa inapumbaza mtu mwenyewe kama wewe.
Na huyu mama tumeongea na yeye hapa, mko na uhakika kabisa hamjui?
Mimi huyo afande, mimi maneno ya mchungaji, mimi afande, mimi sijui, labda maneno ya mchawi. Juu sasa unajua hakuna venye mchawi na mimi ni mchawi tena nishirikiane na mchungaji.
Wewe ni mchawi, si ndio?
Wewe ni mchawi umekubali.
Sasa si mimi natumia hizo madawa za uchawi afande, sasa nitashirikiana aje na mchungaji?
Mbona wewe uongee?
Afande, sasa ndaongea nizi huyu ataeleza kila kitu.
Kwa hivyo nyinyi wote zima hiyo kitu mara moja.
Mnatupea kelele hapo bana, sisi tunataka kusikiza hao watu wanasema nini. Ha?
Sasa unajua hapa kuna kitu ieleweki. Hata mkitaka kuniambia hawa watu wamejifanya hawajui yule madamu.
Hapana afande, hatujajifanya kuongea kweli.
Niko na uhakika sababu the same same mayai hawa watu wanataja yule nabii
Na huyo ndiye alisema mayai. Sasa nashindwa, pastor
amesema mayai.
Sasa unajua afande Mwenyezi Mungu anaongeleshanga kila mtu.
anajua aje mambo ya mayai?
Huyo pengine ako na kipawa cha kuongeleshwa, anaona ukweli afande.
Sasa wewe umeongeleshwa na Mungu.
Mimi sijaongeleshwa na Mungu afande, lakini unajua ako na uwezo wa kuona chenye binadamu hawezi ona juu ako na ile nguvu ya uchungaji.
Unajua Kachura, wewe unafanya kazi ya hawa maaskari inakuwa ngumu.
Hapana afande, siwezi kubali afande. Mimi hata nimeishi kucooperate na nyinyi afande.
Kachura,
Unaanza umeleta kukohoa kwa gari.
unaona umeambukiza pande mahoma zako zenye haziponi.
Sasa afande, na huko kwa sela hata hakuna matibabu, unajua wewe kunaletwa mtu ako na ukimwi, mwingine ako na TB. Mimi hata sina uhakika. Juzi niligonjeka nikapelekwa.
Kana kuna leta mtu ako na ukimwi, mtu wa ukimwi anakuja na kuambukiza wewe ukimwi. Unaongea nini?
Anakuambukiza aje ukimwi, mtu wa ukimwi?
Sasa unajua si ati mtu wa ukimwi ameniambukiza, si kuna wa ukimwi na kuna wa TB kwa sela.
Sasa ndo nakuuliza ukimwi, na yeye ni mwanaume mwenzako, unapata ukimwi kutoka kwa mwanaume mwenzako?
Kachura,
Sasa tunaongelea maneno na TB, maugonjwa ni mingi afande.
uko na biashara nyingine unafanya isipokuwa hiyo nini? Mbona unaongea mambo ya ukimwi? Mtu ameletwa wako na TB, mtu ameletwa wako na ukimwi.
Sasa afande, unajua ni mimi hata ni pia mimi nikikusoma naona penye unaelekea na si vizuri afande. Penye unaelekea afande, hiyo tena unanisingizia.
Sasa unamaanisha aje? Unamaanisha aje ukisema?
Juu sasa akianza kusema ati wanaume kwa ukimwi afande, si ni kumaanisha ni kama sina msoma penye ameelekea ni kama
Unasema unatusoma aje?
Unasoma.
tunanananga wanaume kwa wanaume kwa sela. Juu sasa ataniambukiza aje ukimwi?
Wewe ni psychologist. Uzao unaweza predict what I wanted to say, si ndio? Umenisoma, umefika wapi?
Wewe unajaribu kuongea nini?
Hapana afande.
Wewe wacha mambo yako nani?
Nakuja kututishia hapa ati wewe umenisoma. Umenisoma kuanzia saa ngapi? Mbona hukujua ninakuja kukushika? Mbona hukujua pande nani anakuja kukushika na hukujua mimi nitakuja kuhusika kwa hii uchunguzi? Ungekuwa unajua si ungehepa. Kama unajua kusoma vitu.
Afande, mimi hata kuongea ukweli ni mimi na niki.
Deno, mtu anakaa tu Kachura kabisa. Uliitwa jina ikakufanana wewe.
Sasa si ni baba yangu alinipea hiyo jina afande. Hizi
Wewe jina iko kwa ID yako, wewe unaongeanga uongo nani? Wewe unaitwa Kachura? Wewe uko kwa ID yako inasema Kachura? Kwa nini unasema babako alikupatia? Wewe unaongea vitu gani? Umechanganyikiwa?
afande, ni kama nimechanganyika.
Hiyo nickname umepewa na watu wale mnashindana nao majambazi wenzako huko, unaanza kusema hapa ati ulipewa jina na babako.
Mbona uko na madensi huku kwanza? Afande hii vitu ama nini iko huku kwa uso?
Hii ni mtu tu hii jambazi.
Solo.
Yeah, man.
Umesema hakuna kitu mtatusaidia nayo ambayo inaweza tusaidia tupate Madam Liz. Nyinyi mko tu hapo kwa sel.
Huyu madamu kwani alienda wapi bana?
Kukula.
Mpaka hapa hatumuoni.
Afande tulishashikwa sasa, tukishikwa tutawasaidiaje nani?
Tutawasaidia aje afande kuongea?
Unajua hata koti imeamrisha mkae hapo mpaka mtupe the information.
Afande huko mbele unaona kweli mtu kama huyo? Kwani ameenda wapi?
Sasa afande, si nyinyi ndio mnafaa kumtafuta. Kama nyinyi wenyewe mlitupata, mbona mnashindwa kupata Madam Liz?
Kama mtu achilie tuende tumtafute.
Wachiliwe, mtafute kama nani?
Si mmesema tuwasaidie kumtafuta.
Hapana afande, nikujiri. Sasa si mnataka tuwasaidie afande?
Hawa watu wanapima sisi, si ndio?
Ah, ni kutupima akili wanatupima.
We, Kachura na Solomon. Eh?
Yes afande.
Mnaongea nini hapo?
Sasa
Ati tuwaachilie mwende mtafute Madam Liz nyinyi.
Afande hapana afande, si ni huyo anaongea afande.
Nyinyi tuwaachilie mwende mtafute Madam Liz.
Wewe sasa afande, si mnataka tuwasaidie kwa uchunguzi?
Tuongee.
Si mnataka tuwasaidie kwa uchunguzi?
Kwa hivyo ukikuwa utusaidie kwa uchunguzi sasa ni mwachiliwe, muone mko tusaidie.
Sasa afande, hizo siku zote tumeishi kuwasaidia.
sasa tutawasaidiaje kama tumefungwa afande?
Kuongea ukweli afande.
Kwa mnaona yeye ni mjinga juu hatuonangi.
Na tunawaonyesha ukweli. Yaani mwezi mjinga afande.
Afande niulize, wacha kulia hapa kama ni mwanamke.
Kwani afande unaona nikilia kuongea ukweli?
Wewe unajifanya? Niulize afande Godfrey.
Huyu mtu ni jambazi, wewe hujajua huyu mtu.
Godfrey.
Aha.
Kutoka hii watu muweke ndani. Wamewasaidia na information yote yenye inaweza kukuwa hata drafted mali.
Unajua Kachura shida yake ni moja, huyu jamaa na hiyo seli ndio nataka tufanye uchunguzi vizuri sana, sababu siku zote zenye tunachukua Kachura twende uchunguzi, hakukosangi vitu zingine fani fani. Unapata hiyo siku ndio kunatokea mavitu zingine shooters zinatokea, yani ni kama wanakuanga wamejipanga sijui namna gani. Na ndio maana hiyo George kukuja kupatikana ni mambo kama hiyo. Tulikuwa tunachukua Kachura hiyo siku tunaenda tunapatana na shida.
Na afande kama Madam Liz patikana, mwachane tu na yeye na mali mambo.
Ati waachane naye tuishi kwa cell pia wewe. Hizo miezi tumekaa ndani.
Sawa, wanatafuta mtu apate. Wanashinda wakitafuta ni sisi.
Sasa shida hii serikali ya
Oh, wanashinda tunazungushwa tukichapwa, tunashinda tukipigwa pigwa tu kila wakati.
Wewe unajua ni tumewatafuta nyinyi kwa muda gani ndio tuwapate, ndio unatupangia sisi.
sasa afande unataka kuniambia ndakula mororo mpaka miaka 2 iishe kuongea ukweli?
Na unadhani utaachiliwa?
Jina mtu anakula manyama huko kwa street afande. Kama ufisadi imeanza na kuwenyu ndani afande.
Ufisadi imeanza na wapi?
Kwa hivyo unatupangia sisi.
Ziko huko ndani afande, kuna watu wana cooperate na Madam Liz.
Kwa hivyo sisi,
Hata ndio niletewe simu, si Madam Liz alitumia askari.
mbona ulikubali kupewa simu wewe?
Sisi tulikuwa tunafanya ni kazi tunafanya afande.
Sasa afande, si ni kazi tunafanya afande.
Alafu hiyo simu ilipatikana aje na wewe? Ilipatikana aje? Ulienda kuripoti ama ulipatikana nayo?
Nilipatikana nayo afande.
Kwa hivyo wewe hata usaidii kitu chochote. Wakati ulipewa simu, si ungeita vande yote hapo kwa OB?
Sasa ningeita nani na hata mwenye ako hapo kwa OB ni
Hapo kwa OB, si ungeitani hapo kwa kadirisha kwa
Sasa
mwenye ako kwa OB ni mshukiwa, askari
OB?
hata afande hangeita kwa sababu hiyo simu ni yeye ndiye ameitisha anaitaka na ndio anapanga ukora
afande George bado ni mshukiwa.
Unajua wewe unatupima.
nayo.
Kwa hivyo from where Madam Liz is seated, anajua unahitaji simu, anakutumania simu. Si wewe ndio ulihitaji simu, namba yake iko kwa akili yako. Unaomba simu askari, unataka kupigia relative, kumbe unapigia huyo Madam Liz. Gaidi mwenzako. Eh?
Hiyo watu wana ujinga hawa nani. Sasa mimi nauliza nani Kachura na huyu Solo. Eh? Mnanisikia?
Nakusikia afande.
Ndio afande, nasikia.
Tumewaita kutoka, tumewatoa station, kitu tumekuja ni nyinyi mkasema mnakuja kutuonyesha nani mahali huyu mganga anatoanga mnatoendanga kutoa mayai. Sasa nashangaa ni nini tunaendelea kutembea tukitafuta wakati ambapo tunahitaji mtupeleke mpaka hapo. So hiyo
Afande huko hatuwezi enda peke yetu.
Afande.
na mlikuwa mnatutoa huko station twende wapi?
Lazima tuende na Madam Liz afande.
Lakini sasa afande, kuongea ukweli.
Huko tunaendanga na Madam Liz, hatuwezi enda sisi peke yetu huko.
Na wakati tumetoka station mkikubali mlikuwa mnatupeleka wapi?
Nyinyi mmekubali kwa nini?
Wewe, mnatuwestia time.
Hapana afande, huyu wewe acha kuongea ukweli wewe.
Sawa, tumetoka kwa station kufanya nini?
Acha kuongea uongo, utafanya tupigwe na afande Deno, na unajua Deno kazi yake ni
Tumetoka kwa station kufanya nini?
Sasa waambie kweli kama uko na ukweli unajua.
kutupiga.
Love that you show me, I cannot take it for granted.